Na wakazi katika kaunti ya Busia wamehimizwa kuwa makini wanaponunua barakoa, wahakikishe kuwa ubora wake umethibitishwa na shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini, yaani KEBS. Kulingana na uongozi wa kaunti, barakoa nyingi zinazouzwa katika kaunti hiyo ni za viwango duni. Haya yanajiri siku chache tu baada ya serikali kuruhusu matatu kubeba asilimia 100 ya abiria. Mchungaji mmoja ambaye amejitwika jukumu la kuwa balozi wa maski anatoa hamasisho kwa wakazi wa Busia kutilia maanani kanuni za Wizara ya Afya.
Ninataka kuwa mask ambassador. Jambo la kwanza ni waeleze wananchi jinsi ambavyo wanafaa kuivaa mask. Jambo la pili niwe na waelezea jinsi ya kuzuia corona. Jambo la tatu nitaweza kufikia watu wale ambao hawajapata hii ujumbe.
Mzee ambaye huwa anafuata masharti yote ya corona, anatumia hiki kidude cha kupima temperature, anatumia sanitizer, anatumia hii object, anatumia matangazo, anafanya kazi yake na unique way.
Tunahimiza kwa sababu tunajua hivi karibuni serikali kuu itatupatia chanjo zaidi. Ikifika chanjo zaidi, tutaendelea kuhakikisha kwamba chanjo inasambazwa, si hapa Busia Referral Hospital peke yake, tutaweka kwa sub county hospitals, tutaweka kwa health centers na pia kwa dispensaries.